Nikwambie ndugu yangu, ukiishi kwa ajili ya watu utaishi milele. If you live for the people, utaishi milele. Lakini hawa wote hawapo, wameondoka. Mwangalie Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wetu wa kwanza, kafa maskini. Narudia tena, Nyerere kafa maskini. Nyerere anastaafu wakati ule mimi nakwenda Butiama pale, mimi nikiwa mchungaji na nimechunga kanisa Musoma, maeneo hayo Mwisenge, nimechunga kanisa shule aliyosoma Mwalimu Nyerere, na nilikuwa mmoja wa walimu wake waliomfundisha Nyerere shule ya msingi. Alikuwa mshirika wangu, anaitwa Mzee Ilenge, na mwanaye anaitwa Roda Ilenge, alikuwa mshirika wangu. Mwalimu anakufa, ana hata nyumba ya kukaa. Jeshi la wananchi wakaanza kumjengea nyumba haraka haraka. Alikuwa na nyumba moja tu ya Msasani pale, na kajengewa nyumba haraka haraka. Nini? Aliishi kwa ajili ya watu. Mtu anaweza kuwa sio mlokole, sio Mkatoliki, sio Muislamu, lakini atakavyoishi kwa ajili ya watu kuna thawabu mbele za Bwana. Narudia tena, mtu anaweza kuwa baniani kabisa, lakini maisha anayoishi nataka watu wapate. Niamini mimi, niamini mimi. Mimi jimboni kwangu kule Kawe, siku moja natembea na Land Cruiser, napita kuwapita wananchi kuangalia barabara. Wakati napita nikaona banda kama unavyoona mabanda ya kuku zimepangwa tofali kwa urefu labda wa mita 1, alafu juu yakawekwa mabati, alafu yakawekwa matofali ya kukandamiza juu. Nikaona mle ndani kametoka katoto ka kike, nakumbuka jina lake kanaitwa Zai, kanasoma darasa la pili, kana uniform. Mimi nikasema huyu mtoto saa 4 hivi huyu mtoto, nikamwambia dereva, hebu simamisha gari. Akatoka kijana mwingine tena naye amevaa uniform. Nikasema kutakuwa na tatizo. Bila shaka kuna mtu mmoja ambaye anawafanyisha kazi hawa watoto au something is fishy, kwa sababu ni banda la kuku ambalo. Nikasimamisha gari, kaenda pale, kawaita wale watoto, hebu njoni hapa. Mbona umetoka kwenye banda hilo? Asema sio banda, ndio nyumbani kwetu, tunaishi humo. Muda gani? Tumezaliwa mle. Na mle kuna nani? Kuna mama Zai naye yupo, naye yumo. Nikasema niitie Mama Zai. Mama Zai akatoka na mwingine akatoka anaitwa Johari, na Hadija akatoka, watoto kadha wa kadha. Anasema baba, mimi niliolewa lakini mume wangu alinitelekeza akaniacha, na watoto walikuwa wadogo sana. Tumekulia kwenye banda hili unavyotuona kama hivi, tunalala humu, tunaamkia humu, mvua ikinyesha ni yetu na ndiyo maisha yetu. Unaona sasa, hao ni watu na hawakutuma maombi ili wapate maisha hayo. Wewe unayekula mkate na siagi na blue band na yai limekaangwa, na wao wangependa, lakini hawajafika pale. Na sio kwa sababu ya dhambi, sio mateso alionayo kila mtu ni dhambi alizofanya. Wengine mateso ni kwa sababu wenye nafasi ya kukuletea nafuu ya mateso wameamua kuacha, wakajipa nafuu wao wenyewe. Mimi nikasimamisha gari nikamtafuta mmoja jirani, nikamwambia matofali ya kujenga nyumba yanauzwa wapi? Nikasema kuna mtu pale anauza matofali. Nikasema safari yetu inaishia hapa. Nikaagiza matofali 2000. Tofali 2000 yakaja kwa hela yangu ya mfukoni, sio ndugu zangu wala hawana imani moja na mimi, ni Waislamu hawa. Kwenye mambo ya Mungu hakuna Muislamu, hakuna Mkristo, hakuna Budha, hakuna Baniani. Wanadamu wote asili yao ni kwa Mungu na wametoka kwa Mungu na wamekuja duniani kwa ajili ya jukumu la kutimiza. As you save mankind, there's no religion, there's no nothing. Kamtafuta mtu mmoja hapo, ambia bwana, nataka mafundi hapa, na wakumbuka mpaka majina ya mafundi. Kaja fundi mmoja hapo na wengine na wengine, nikaanza kuchimba msingi na mimi nakaa hapa. Kufika kwenye saa 8 msingi unachimbwa, msingi unachimbwa.
Kufika kwenye saa 11 jioni tunaanza kujenga. Kesho tuko nusu, kesho kutwa nusu. Baada ya wiki moja tumeshaezeka nyumba ya bati yenye vyumba viwili. Mama Zai na familia yake wanaingia mle ndani, wanaishi mpaka leo. Na kila asubuhi wananisalimia, baba umeamkaje? Huko ni kuwatumikia watu, ni kufanya maisha ya watu yawe bora. Nimekupa mfano mmoja ili uone kwamba si tu kuhubiri habari njema, si tu kusema Yesu anaokoa, ni kumwona anaelia ukamuuliza mwanangu, kwa nini unalia? Ni kumwona aliye na njaa ukamwambia mwanangu, chukua kipande cha mkate hiki tule. Ni kumwona aliye na dhiki na kumwambia mwanangu, Mungu atakusaidia. Dini iliyo safi ni ipi? Dini iliyo safi ni kuwaona yatima na wajane na watu katika dhiki zao, kushughulika na dhiki za watu, maisha ya watu, na huko ndiko kumtumikia Bwana. Ndio maana unaona viongozi wengi wametoweka duniani. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hatuko naye. Tulikuwa na bwana mmoja anaitwa Edward Moringe Sokoine, waziri mkuu. Wale watu ambao hamkuwepo mlikosa. Yule mtu alikuwa kama mzimu. Mwanza yuko, Sengerema yuko, Kyela yuko, kila mahali yuko. Watu wanasema Sokoine ameonekana hapa sasa hivi. Alikuwa ni mtu famu. Anavaa tu safari buti, vile viatu vya safari buti na jinzi lake na shati lake. Akitokea mahali kumekucha, ni mzalendo. Akafa. Alikufaje? Tutajua tukifika mbinguni. Lakini kwa sasa hivi ni maongezi marefu. Watu wenye nia njema wanaopenda wako, watumishi wa Mungu, watumishi wa Ibilisi na wao ambao wangependa mzigo ukuelemee. Wakimwona mtu anataka kukupunguzia mzigo, wanamuua yule ili wewe uendelee kuwa na mzigo wako. Ndiyo maana Yesu akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Come to me, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa. Kwa hiyo wako wanaosumbuka na wameelemewa na madeni. Walianza biashara kwa nia njema, biashara ikafa, wakaachiwa madeni yasiyoweza kulipika. Waliolewa kwa kufikiria kwamba na mimi niolewe. Unajua ndoa ni fantasy. Unaona mwenzako ameolewa na huyu ameolewa na huyu ameolewa na huyu ameolewa. Unaona mimi kwenye jamii nitaelewekaje jamani? Kwa hiyo mtu anaolewa kama compliance ya jamii. Anaolewa na hii mimi nionekane tu nina mume. Baadaye mume wake anamtelekeza, anampa mimba, anamwacha, maisha magumu, anatabu, anajuta. Anahitaji faraja. Mtu aliye kwenye magumu hahitaji kuhukumiwa zaidi. Magumu yenyewe yamemtosha yale. Mtu aliye kwenye dhiki hahitaji kutukanwa, dhiki yenyewe inamtosha yeye. Mtu aliye na tabu hahitaji tena kutabishwa, anatakiwa hata kama alikosea kule mwanzoni, sasa apewe faraja. Mwanangu pumzika. Mwana mpotevu alimwambia baba yake, naomba sehemu ya mali nayo niangukia. Akataka urithi wa baba yake wakati baba yake akiwa hai. Baba yake akampa, akaenda akaharibu kule. Biblia inasema akala mali akamaliza, akaanza kula chakula cha nguruwe. Akazingatia moyoni mwake akasema, nyumbani kwa baba yangu hata wafanyakazi wake hawaishi hivi, naamua nirudi nyumbani kwa baba. Ingawa alimkosea baba yake, baba alipomwona akafungua mikono yake akasema, mwanangu karibu nyumbani, ulikuwa umekufa sasa umepatikana, ulikuwa umepotea na sasa umepatikana. Kwa hiyo kila mtu aliyetoka mbali na upendo wa Mungu mwenye mzigo, tunainua mikono yetu na kukumbatia, tunasema njoo nyumbani. Mungu wetu ni mwema, atakusaidia, atakushika kwa mkono wa kuume wa haki yake, na wote walio na hasira juu yako watatahayarika, na watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia, asema Bwana wa majeshi. Pigie Bwana Yesu makofi. Faida za kumtumikia Mungu. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 23. Kutoka sura ya 23 mstari wa 25. Tasoma haraka haraka kwa sababu nina mambo mengi nataka kushare na wewe leo. Exodus chapter 23 and verse 25 inasema hivi: nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Some kwa pamoja, 1 2 3. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Mstari wa 25, 1 2 3.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Nanyi, mimi nawaambia nanyi. Hebu sema sasa wewe kwa nafsi yako. 1, 2, 3. Mimi nitamtumikia Bwana Mungu wangu. Anasema baada ya kumtumikia, anaanza sasa kukwambia mambo utakayopata. Ehe. Wewe utamtumikia Bwana Mungu wako. Ehe, alafu naye baada ya kumtumikia hapo, naye atabariki chakula chako.